Mtazamaji, karibu katika makala ya afya ya jamii. Na leo tutaangazia shughuli zinazofanywa na CCBRT mjini Moshi mkoani Kilimanjaro. Waswahili wanasema raha ya dunia ni watoto na raha ya watoto ni pale wanapokuwa na afya njema. Katika kuadhimisha miaka 25 tangu kuanzishwa kwa hospitali ya CCBRT iliyoko Msasani jijini Dar es Salaam, kwa kushirikiana na ITV Superbrand Afrika Mashariki kupitia kipindi chake cha afya ya jamii, waliweza kutembelea kituo cha CCBRT Moshi mkoani Kilimanjaro kwa lengo la kujionea shughuli mbalimbali na utengemao kwa watoto wenye ulemavu na wenye matatizo ya mpoozo wa ubongo ambazo zimekuwa zikifanyika kituoni hapo na katika maeneo mbalimbali mkoani Kilimanjaro na katika maeneo mengine hapa nchini.
Wachaga mpo? Tupo. Haya, miaka 25 waye ya huduma kwa watu wenye ulemavu. Twende. Olele. Haya. Olele. Na Lucy Kambale waile. Huduma Moshi ni moto moto. Wafanyakazi wake ni moto moto. Wazazi wanafurahia huduma kwa watu wenye ulemavu. Wote twende. Ehe.
Kituo hiki cha CCBRT Moshi maarufu kama Nyumba ya Matumaini kilianzishwa mwaka 1996. Tangu wakati huo kimehudumia maelfu ya familia za watoto wenye ulemavu mkoani humo na maeneo ya jirani, na hivyo kuwarejeshea matumaini na furaha katika maisha. Mradi huu unatoa huduma kwa watu zaidi ya 1600 wenye ulemavu katika kata 32 katika halmashauri ya wilaya ya Moshi.
CCBRT ilianza mwaka 1994 makao makuu, na miaka miwili baadaye CCBRT Moshi ilianzishwa mnamo mwaka 1996. Lengo kuu la kuanzisha CCBRT ilikuwa ni kuweza kutoa huduma kwa watoto wenye ulemavu wa aina mbalimbali, lakini pia kuziwezesha familia na jamii kiuchumi ili waweze kuwa sehemu ya familia na jamii kwa ujumla. Mpaka sasa hivi CCBRT tumeshafanya kazi kwenye jamii takriban miaka 23, na kiukweli tunajivunia kwa sababu tumekuwa na mafanikio makubwa sana kwenye kubadilisha hali za hawa watoto na familia kwa ujumla, pia tukiigusa jamii.
Mtazamaji, nipo katika kituo cha CCBRT hapa mjini Moshi, kituo ambacho kimekuwa kikitoa huduma mbalimbali za utengamao kwa watoto ambao wana matatizo mbalimbali ikiwemo mtindio ubongo, ucheleweshwaji wa makuzi na kadhalika. Na hapa nipo katika chumba maalum ambapo kina mama wana kawaida kufika hapa na kuwapa mazoezi watoto wao, lakini pia kufanyishwa au kupewa mafunzo na wataalamu hapa CCBRT namna ya kuwapa mazoezi watoto wao wakiwa nyumbani, lakini namna ya kuishi nao. Lengo ni moja tu, kuhakikisha hawa watoto wanarudi katika hali zao za kawaida. Ninaye Mama Victoria hapa, ni mmoja kati ya wazazi ambao wana watoto wenye matatizo haya na yuko hapa kwa ajili ya kupata hizi huduma. Mama Victoria, nikupe pole lakini nikupe hongera kwa hatua ambayo umeifikia.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam, hebu tueleze historia kwa ufupi ya mtoto wako. Tatizo hili lilimwanza wakati gani?
Kwa ufupi, historia ya Victoria Silas alizaliwa tarehe 16 mwezi wa 9 2013 katika hospitali ya St. Elizabeth Arusha. Baada ya hapo madaktari waligundua kuwa mtoto alicheleweshwa wakati wa kuzaliwa na hakuweza kulia na kunyonya. Madaktari bingwa alinipa rufaa kwenda kuonana na madaktari katika hospitali ya mkoa wetu wa Arusha, hospitali ya Mount Meru. Ilikaa takribani siku 3 mtoto hakulia wala hakunyonya. Madaktari walishauri kwamba mtoto, wakati huo mtoto alikuwa katika chumba cha joto. Alikaa chumba cha joto takribani wiki 3, ila hakuweza kulia, hakuweza kunyonya, na walikuwa wakitumia oksijeni kupumua pamoja na kula. Kwa hiyo kwa historia fupi, shida ya Victoria ilianzia hapo.
Mwamko huu wa kwenda hospitali umeutoa wapi? Kina mama wengi wakipata watoto kama baadhi yao wanawaficha ndani. Wewe umeenda hospitalini, mwamko huu umeutoa wapi?
Nakumbuka siku moja nikiwa nimekaa pembezoni mwa runinga yangu nikiwa nimewasha wala sijui natazama nini. Nilikuona kaka Othman katika kipindi ulikuwa unarusha Muhimbili. Kuna mama mmoja nilimuona unamhoji mtoto amesimama, na yule mama alisema kwamba mtoto wake hakuwa pale.
Ghafla nikaanza kusema hivi inawezekana, japokuwa sikuwa naamini. Mimi huwaga naona mnavyorusha matangazo labda mmemwandaa mtu, lakini kumbe sio kweli. Yule mama mtoto wake alikuwa anatembea na akasema ni mazoezi yamemsaidia. Kuanzia hapo mimi nilipata mwamko wa kwenda kwenye vituo vya mazoezi baada ya kukuona, na mnavyorusha vipindi huwa mnasaidia wengi.
Ilikuwaje mpaka ukafika hapa CCBRT Moshi?
Baada ya kuwa mtoto ana shida, niliendelea kuhudhuria kliniki za mara kwa mara. Madaktari walishauri kwamba mtoto aanze kwenda mazoezi. Nilianza katika kituo cha Sibusiso kilichopo Tengeru Arusha. Baada ya hapo nilipata ushauri niendelee kuhudhuria vituo mbalimbali. Nilihudhuria katika kituo cha Faraja Paloti. Kituo cha Faraja Paloti kushirikiana na mkurugenzi wa pale anaitwa Claire, huwa wana ushirikiano na CCBRT. Alishauri kwamba Victoria aletwe CCBRT kwa ajili ya huduma ya vifaa maalum ikiwemo viti pamoja pia na kuonana na wataalamu.
Walikueleza nini shida ya mtoto?
Ndio.
Walikuambia na tatizo gani?
Walinieleza kwamba tatizo la mtoto liko kwenye ubongo.
Kwenye ubongo.
Wakati wa kuzaliwa ubongo ulikosa hewa, ndio maana hakuweza kulia.
Nini ambacho alikuwa hawezi kufanya mtoto wako?
Victoria alikuwa hawezi kukaa, hawezi kula na pia alikuwa hawezi kulia. Kwa ujumla Victoria alidhoofika mwili mzima.
Hali ile kama mzazi ulipokeaje?
Ndugu mtangazaji, ukweli hali ile mimi iliniumiza, kizingatia Victoria ni binti yangu wa kwanza, sina mtoto mwingine, na matarajio yangu ilikuwa ni kumpokea Victoria kwa furaha. Lakini hali ile ilinidhoofisha na hata kisaikolojia pia iliniharibu. Lakini baada ya kuonana na wataalamu na ushauri mbalimbali, mpaka sasa namfurahia mtoto wangu na namuona kama watoto wa wengine. Lakini pia huwezi kumfurahia mtoto bila kuwa kwenye vituo vya mazoezi. Kiendelea kumfungia mtoto ndani, lazima akili, yani kisaikolojia mama huwezi kuwa sawa.
Babake Victoria yuko wapi?
Babake Victoria yuko Morogoro.
Anashirikiana na wewe vizuri katika malezi ya mtoto?
Kabisa kabisa, ushirikiano wake kama baba anaonyesha ushirikiano vizuri, na Morogoro yuko kikazi, lakini yuko Morogoro anatambua kwamba leo niko hapa.
Tangu ufike hapa CCBRT Moshi mpaka sasa muda gani umepita?
Huu ni mwaka wa 3.
Mwaka wa 3.
Ya, nilianza mwaka juzi.
Unaona mafanikio gani kwa mtoto wako?
Kwa kweli mafanikio ni mengi, siwezi kuyaeleza yote. Kama unavyomuona binti yangu, hata muonekano wake ukimuona kwa haraka haraka, ndugu mtangazaji, huwezi jua kama Victoria ana shida. Lakini hakuwa hivyo. Ni juhudi za CCBRT mpaka Victoria amekuwa hivyo. Na pia Victoria akili yake imekuwa sawa. Na pia CCBRT wanakuambia kwamba sisi tunamsaidia mtoto aweze kujisaidia baadaye. Victoria unavyomuona pale alikuwa juu kujisaidia, sasa hivi anajisaidia kwenye poti. Victoria anaweza kushika vitu. Victoria anaelewa huyu ni mama, huyu ni baba, huyu ni jirani.
Kitu ambacho alikuwa hakiwezi mwanzo.
Alikuwa hakiwezi na sikujua kama kitakuja kutokea kwa Victoria.
Binafsi unapata mafunzo gani kutoka hapa CCBRT?
Kwanza kabisa, funzo la kwanza unalopewa mama unapokuja hapa, wao ni mashahidi. Yaani unakuwa kama vile, yani hutaki hata kuchanganyikana na watoto wengine kwenye jamii, unamuona kama mtoto wako. Lakini cha kwanza wanachokupa ni kukuelimisha wewe kuweza kumkubali mtoto wako. Ukishamkubali mtoto wako, unaweza ukafundishwa mazoezi, lakini kama hujakubali hali ya mtoto wako ni bure. Kwa hiyo ukishafundishwa kukubali hali ya mtoto wako, unaonyeshwa mazoezi, wanashirikiana na mzazi, wanafanya mazoezi. Utakaporudi hapa, na pia wanatumia picha na michoro. Unaelimishwa kwa michoro, unauliza, na pia wanatoa vifaa mbalimbali kama viti, kama stendi, vyote ni sehemu ya matibabu wanaotoa kwa mtoto.
Mtoto wako ana umri gani?
Kwa sasa ana umri wa miaka 5.
Miaka 5. Na ni mtoto wako ngapi?
Mtoto wangu wa kwanza.
Tatizo hili lilianza wakati gani?
Wakati nikijifungua, ila ile kipindi kile nilikuwa sijui kama mtoto ana tatizo. Ila baada ya mtoto kufika umri wa miezi 9, baada ya kuona shingo bado haijakaza, viungo bado vinazidi kulegea. Kwa hiyo nilipata, yani katika hapo katikati nilipata changamoto, ila kuna mtu tu alinifuata akaniambia hivi, hem, jaribu kumpeleka CCBRT. Kwa hiyo nikamleta CCBRT, wataalamu wakamuona, wakaniambia mtoto kwamba ana utindio wa ubongo. Kwa hiyo atafanyiwa mazoezi, lakini yale mazoezi ni ya taratibu, yani kwamba japokuwa ataimarika lakini ni kwa taratibu ataimarika.
Nini matarajio yako katika mazoezi ambayo unaendelea nayo? Unaamini siku moja mtoto wako atakaza kama watoto wa kawaida?
Naamini kwa sababu mwanzoni hakuwa hivi, yani na mpaka sasa hivi mabadiliko makubwa jinsi yaliyotokea, naamini ipo siku atatembea, atakaa, yani vitu vyote atafanya kama watoto wa. Changamoto ambayo nilizozipata, kuna wengine walimuona mtoto kama huyu hapa wakachukulia yani kwamba kwanza waliambia kalogwa, wengine wakaniambia, yani kuna wengine ambao walikuwa wananipa moyo kwamba mpeleke mazoezi, kazana na mazoezi. Kuna wengine walikuwa wananiambia kwamba nimpeleke kwa mganga.
Lakini mimi hapa jinsi nilivyomleta huku na wakaniambia kwamba ni utindio wa ubongo na kwamba mtoto ina maana hata akiwa hivi anaweza kwa mazoezi, tiba, yani tiba bora ambayo ni sahihi ni mazoezi. Zile imani zile ambazo kwamba za si upotofu kwamba waganga nini zile sikasiziamini.
Kabla ya kuendelea mbele, ufafanuzi wa tatizo hili la mpoozo wa ubongo ni tatizo gani hasa? Nini kisababishi chake? Maana jamii imekuwa na imani potofu juu ya watoto wa aina hii.
Ugonjwa wa mtindio wa ubongo kwa watoto wengi hapa nchini imeonekana unatokana na vitu tunaweza kusema kama katika makundi mawili. Moja, kipindi ambacho mama anajifungua inawezekana akapata uzazi kinzani, yaani kuna kitu ambacho kitaalamu tunaita obstructed labor, inaweza ikasababisha ugonjwa wa mtindio wa ubongo. Lakini vingine ni ukosefu wa baadhi ya madini ambapo inaweza kusababisha ugonjwa wa mtindio wa ubongo kiujumla.
Ndio. Na tatizo hili katika halmashauri ya wilaya ya Moshi ni kubwa kiasi gani?
Hatujaenda moja kwa moja kwenye utafiti, lakini naweza kusema tatizo hili ni kubwa, maanake mpaka sasa tuna watoto wengi ambao wanahudhuria katika kliniki ya CCBRT na kuna watoto zaidi ya 2000 ambao wameonekana matatizo hayo, au ni watoto ambao wamegundulika katika jamii ya halmashauri ya wilaya ya Moshi. Kwa hiyo tatizo ni kubwa kwa ujumla.
Ni majira ya saa 2 asubuhi. Kijua kimechomoza na mlima Kilimanjaro kuanza kuonekana kwa mbali. Timu ya wafanyakazi wa CCBRT makao makuu, kituo cha Moshi na ITV, safari inaanza kwa kuondoka kituoni Moshi na kuelekea Kibosho Magharibi, Moshi vijijini, kuwatembelea watoto wenye matatizo ya ulemavu mbalimbali. Miongoni mwao ni mtoto Alice mwenye mpoozo wa ubongo.
Hii ni nyumba ambayo kuna kijana ambaye ana tatizo la mtindio wa ubongo. Kituo cha CCBRT hapa mjini Moshi wamekuwa wakifika katika nyumba hii ili kuweza kutoa huduma mbalimbali kwa huyu mtoto, lakini kutoa mafunzo kwa mzazi wake ili aweze kumpa mafunzo haya kijana huyu. Huyu ni kijana ambaye anaitwa Alice ambaye tutazungumza na mamake pia tuweze kufahamu hata umri wake, lakini ni moja kati ya vijana ambao wamezaliwa na tatizo la mtindio wa ubongo ambao umepelekea kuto kufanya kazi kwa baadhi ya viungo vyake. Kituo cha CCBRT hapa mjini Moshi wamekuwa na utaratibu wa kufika hadi hapa nyumbani kwake kwa lengo la kutoa huduma mbalimbali ikiwemo hata hiki kiti mwendo ambacho kijana amekikalia, lakini pia kutoa mafunzo kwa mzazi wake namna kumfanyisha mazoezi ili mradi tu mtoto huyu tunaamini kwamba mwisho wa siku ataweza kutengamaa na kuwa kama mtoto wa kawaida.
Mama yake Alice anasimulia jinsi lilivyoanza.
Alice alizaliwa vizuri, lakini baadaye alivyofikisha miezi 3 akaugua homa kali tena. Hiyo homa ilimsababishia ikapanda na uti wa mgongo, ikamfanya yani viungo vyake kutokukaa sawa. Na baadaye aliendelea hivyo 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 hivyo, lakini sasa wakati nikiwa nampeleka kliniki
Ndio.
nikakutana na nesi mmoja pale, nikamuelezea kuhusu mtoto. Akanambia huyu mtoto wanakuwaga na vituo vyao CCBRT. Nikamwambia mimi CCBRT sipajui, akanambia nitakuelekeza utafika. Basi alinielekeza, nilifanikiwa kufika CCBRT na ndio hapo nilipoanza matibabu ya mtoto mpaka mtoto wangu alipofikia hapo. Yaani alikuwa amelegea mwili mzima. Yaani alikuwa hafanyi chochote, hakai, yaani ni wa kulala tu, na kulala kwake mpaka hadi umgeuze. Sasa nilivyoona hali ya mtoto hivi nikasema ni nini shida? Nikajaribu kumuelezea huyo mama sasa. Nilipomuelezea akaniambia huyu atakuwa na shida ya ulemavu.
Lakini chanzo chake alipatwa tu na homa ya kawaida.
Homa ya kawaida, yani iliyomsababishia homa kali. Yaani ikawa anapanda na uti wa mgongo.
Ulipofika CCBRT ulipatiwa huduma gani?
Nilipofika pale walinielekeza mazoezi ya kumfanyia mtoto. Na waliponielekeza yale mazoezi ya kumfanyia mtoto, mimi nikawa naendelea na yale mazoezi. Niliendelea na yale mazoezi sana, maana niliendelea nayo hivyo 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 taratibu taratibu mpaka mtoto wangu akatoka kwenye hali moja kwenda hali nyingine.
Babake Alice yuko wapi?
Babake Alice yuko kikazi, amesafiri.
Amesafiri. Lakini anakupa ushirikiano gani katika malezi ya Alice?
Ushirikiano anaonipa ni mzuri, maana hata CCBRT mara ya kwanza kumpeleka mtoto CCBRT nilienda naye, hata nikiendelea wiki za kwenda mazoezi CCBRT ananipelekaga. Yaani ananisaidiaga sana, yaani hayuko mbali na mtoto. Hapana, yuko karibu sana na mtoto, hata nyumbani pia anafanyaga mazoezi na mtoto pia. Kwenye utafutaji mara nyingi ni babake. Ila mimi muda mwingi nakuwa niko na mtoto.
Pamoja na baba ndiye mtafutaji wa kila siku katika kuendesha familia, anachokitafuta kinawatosha katika kuendesha familia yenu?
Kinatusaidia kidogo, japo anapambana, lakini kipato chake kinakuwa sio kikubwa sana.
Mtazamaji, Mama Alice pamoja na kuwa na mtoto mwenye tatizo, lakini bado ni mchangamfu na kuelezea pia changamoto anazokabiliana nazo katika kulea mtoto wake huyo.
Mahitaji kwa huyu mtoto ni mengi, ni makubwa sana.
Ndio.
Ndio, hakuna vitu vingi anahitaji, lakini kipato chake kinakuwa kidogo. Kwa hiyo tungeomba kama kuna msaada wote unaweza kutoka uweze kutusaidia sisi ili mtoto aweze kupata maendeleo mengine, labda na kumpeleka shule, kupata maendeleo ya kumwezesha pia naye aweze kujitegemea, kukaa labda na wenzake. Alice mpaka sasa hivi ana miaka 4 na miezi 10.
Miaka 4 na miezi 10.
Ndio.
Kutokana na hali aliyokuwa nayo, maana hata shule bado hajaanza.
Bado hajaanza.
Nini ambacho mwanzo alikuwa hawezi kufanya, lakini sasa hivi at least anaweza kufanya?
Alice hapo mwanzo alikuwa hawezi kufanya chochote. Lakini baada ya kumpeleka mazoezi, sasa hivi yani kwanza alipata uelewa, na ninaishukuru CCBRT, maana kama sio hao mimi nisingewajua nini cha kumfanyia mtoto wangu, wala nisingejua nini cha kuendelea na yani kuhusu mtoto kuongea naye au nini. Kweli naishukuru CCBRT sana, maana wamenisaidia sana. Alice, shusha kichwa. Jiegemeze. Weka mikono chini.
Wataalam kutoka CCBRT wana kawaida kukutembelea hapa nyumbani kujua maendeleo ya mtoto?
Wanakujaga sana CCBRT kila mwezi wanakujaga nyumbani, na tunakuwaga na kliniki mazoezi hapo kanisani, huwa wanatupaga taarifa tunaenda kliniki, na nyumbani pia wanafikaga. Ni ukweli naamini kabisa kupitia CCBRT mtoto wangu atatembea na atatengamaa kuwa kama watoto wengine.
Wataalamu wenye taaluma mbalimbali katika huduma za utengemao kutoka CCBRT Moshi hutembelea familia zenye watoto wenye ulemavu katika jamii ili kufuatilia maendeleo ya watoto hao baada ya mafunzo na matibabu.
Angalia mbele, angalia mbele, angalia anaipiga picha, angalia picha. Katika jamii ya Kibosho ninaelimisha kuhusiana na mambo ya ulemavu. Pia tunawatambua watoto wenye ulemavu kwa kupitia wajumbe wa serikali, wajumbe wa vijiji na pia hata kwenye taasisi. Kwa hivyo pia tunafanya mazoezi na hawa watoto wenye ulemavu kwenye familia. Tunapita nyumba hadi nyumba yenye mtoto mwenye ulemavu, hasa mwenye mtindio wa ubongo. Na pia tuna kliniki ambazo tunazifanya kwenye vituo vya afya. Tunafanya mazoezi ya kumchua sehemu za uso, mashavu kwa ajili ya kupunguza mate, kuimarisha taya. Pia kwa upande wa mama tunamfundisha kufanya mazoezi na mtoto mara kwa mara, yani kwanza mazoezi ya kumshirikisha wakati anafanya naye kitu chochote, hata kama anamuogesha, ili mtoto kutambua sehemu tofauti tofauti za mwili wake, lazima aongee naye. Kwa mfano sasa hivi na kuosha kichwa, hiki ni kichwa, na kusafisha macho, nataka uswaki, mama anamsafisha kinywa, anamfundisha. Kipindi tunaanza, nilianza kazi huku Kibosho mwaka 2002. Watu kwa kweli walikuwa bado hawajapata mwamko na walikuwa hawaelewi nini maana ya ulemavu. Watu wengi walikuwa wanawaficha watoto kama hawa ndani. Lakini nilivyoingia nilijaribu kuelimisha jamii kuhusiana na ulemavu. Changamoto ambazo nilikutana nazo mwanzo zilikuwa ni nyingi, kwa sababu watu walikuwa wanawaficha watoto wenye ulemavu ndani. Lakini sasa nikaona jambo zuri la kuweza kuwaelimisha ni kuingia kwenye mikutano ya vijiji na kuwaelimisha watu kuhusiana na hizi changamoto za ulemavu. Pia tulikuwa mpaka sasa hivi huwa tunaingia kwenye mikutano ya ODC, mikutano ya kata. Tunaelezea changamoto tunazozipata, kwa hiyo tunashirikiana na viongozi wa vijiji kwa ajili ya kutatua hili tatizo, kuwatoa watoto walioko ndani na kuwaleta kwenye vituo husika.
Kutokana na hayo yote ambayo umeyapitia na kueleza changamoto kwenye jamii, mpaka sasa hivi hali ikoje? Kwa maana mwamko ukoje sasa kwa wananchi?
Kuanzia sasa hivi watu wamepata mwamko, tunapata watoto wengi, hasa wale wenye mpasuko wa mdomo, watoto wenye nyayo zilizopinda, watoto wenye vichwa vikubwa. Yaani watu wanakuja kutokana na wale mabalozi wetu ambao wako huku, wanatupigia simu. Kama mimi ninafanya eneo hili la kata ya Kibosho Kirima, simu yangu wanaifahamu kwenye ofisi ya kata, ofisi za vijiji na hata kwenye hizo taasisi nyingine kama kanisani na hata wazazi. Kwa hiyo wananipigia simu kwamba kuna mtoto yuko sehemu fulani ana shida hii, tumuelekeze. Nawaambia sawa, kama ni siku niko huku namfuatilia, kama niko kituoni basi nawaambia wamlete tarehe fulani kituoni akutane na wataalamu. Kwa hiyo kwa kweli jamii imepata mwamko sana. Kwa sasa hivi hakuna mtu anaficha mtoto ndani. Kibosho tunafikiri wanauelewa mzuri sana sasa hivi kuhusiana na ulemavu.
Moja kati ya huduma muhimu zinazofanywa na CCBRT ni mafunzo ya kina ya wiki nzima yanayofanyika kituoni hapo kwa wazazi wenye watoto wenye ulemavu kwa mwaka mzima. Mtazamaji, familia zinazoshiriki mafunzo hayo hujumuika na wataalamu katika fani za fiziotherapia, tiba kazi, wataalamu wa lishe, madaktari wa watoto na mishipa ya fahamu. Mara tatu kwa mwezi huwa wanaweka mipango madhubuti kwa matibabu kwa kila mtoto na kufuatilia maendeleo yake mara kwa mara.
Huduma tunazozitoa hapa kwa watoto wenye matatizo ya mtindio wa ubongo ni huduma ya wiki maalum ya mazoezi. Kama mnavyoona, wazazi pamoja na wafanyakazi wenzetu wanawafanyia watoto mazoezi na wanawaelekeza programu mbalimbali ambazo wataenda kuzifuatilia wakiwa majumbani mwao. Lakini pia kwa wale ambao wametoka kwenye maeneo yetu ya kazi, hasa halmashauri ya Moshi, basi wanapata pia fursa ya kutembelewa pia majumbani na pia kutembelewa kwenye vituo vya afya ambavyo tunashirikiana na ofisi ya mganga mkuu halmashauri ya Moshi kwa kuhakikisha huduma ya utengamao inaendelea. Lakini pia kwa wale ambao hawapo kwenye maeneo hayo ambayo ya halmashauri ya Moshi, wanapata pia muda wa kuja kwetu kama wagonjwa wa outpatients ili waendelee kufuatilia zile programu ambazo tumewapa mpaka watakapopata tena appointment nyingine ya kuja tena kwenye wiki nyingine maalum ya mazoezi. Na labda nieleze tu kwa kifupi kabisa, wakati wanapokuwa hapa kwenye wiki maalum ya mazoezi ni mambo gani ambayo wanafaidika nayo. Mambo ambayo wanafaidika nayo hasa wazazi wenye watoto wenye cerebral palsy wakati wakiwa hapa kwenye wiki maalum ya mazoezi, kwanza ni kukutana na wamama wengine au wazazi wengine wenye watoto wenye matatizo ya mtindio wa ubongo, yani cerebral palsy. Na kwetu tumeona ni tiba muhimu sana kwao kisaikolojia, kwa maana wakati kabla hawajafika hapa wanajihisi kama ni wao peke yao tu kwenye jamii, lakini wanapofika mazingira kama haya na kukuta wazazi wengine wenye watoto ambao mnawaona hapa mbele yenu, basi kwao inakuwa ni tiba muhimu sana. Lakini kwa upande wetu sisi kama wataalam tunapata muda wa kutosha wa kuwafanyia watoto hawa wenye matatizo ya mtindo wa ubongo uchunguzi ambao utatusaidia sasa kuja na mpango wa huduma ya utengamao. Na wakati huo tunapowafanyia uchunguzi, basi tunawahusisha pia wazazi, tunawahusisha pia wasaidizi wetu wa karibu ambao ni community rehabilitation workers, ili mwisho wa siku wazazi waweze kuelewa vyema programu ambayo tumeitengeneza kwa ajili ya watoto wao, na community rehabilitation workers, yani wale wafanyakazi wetu wanaotoa huduma kule vijijini, waweze kutusaidia kufuatilia hiyo programu ambayo tumeitengeneza. Lakini sambamba na huduma ya utengamao, wanapata pia fursa ya kupata viti mwendo sahihi wakati wakiwa hapa, kulingana na uhitaji wa watoto hawa.
Mtazamaji, na hapa tumefika mwisho wa makala haya kwa siku ya leo. Na leo tulikuwa tunaangazia shughuli zinazofanywa na kituo cha CCBRT Moshi kuhusiana na huduma ya watoto wenye ulemavu mbalimbali. Usikose mwendelezo wa makala nyingine ya huduma zitolewazo katika kituo cha CCBRT Moshi.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.